E bwana, karibu kwenye kanuni ya 50/30/20 au iite 50/30/20 rule. Yaani kwamba katika kanuni hii ni kanuni inayokuwezesha wewe kupata kutunza fedha vizuri na kuweza kufikia malengo yako. Swala la kupata pesa sio shida, ila kuna kitu kinaitwa money management, yaani usimamizi wa fedha yako. Unaweza kuwa unapata mamilioni kwa mwezi, mamilioni kwa wiki, lakini ukishindwa kupata usimamizi hauwezi kufanikiwa. Sasa leo nimekuletea kanuni hii inayoitwa 50/30/20, yani 50/30/20 rule. Kanuni hii inatumika vipi? Yaani kwamba katika kipato chako unachokipata, hakikisha asilimia 50 unaitenga na matumizi yake, asilimia 30 inakuwa na matumizi yake, kadhalika asilimia 20 inakuwa na matumizi yake. Sasa inakujaje 50/30/20 rule? Inafanya kazi namna hii kwamba asilimia 50 unayoiona hapa itatumika kwa ajili ya matumizi ya lazima, yani 50% for needs itakuwa kwa ajili ya matumizi ya lazima. Hapa tunasema chakula, mavazi na malazi, labda na ada na vitu vingine. Lakini kuna kitu kinaitwa 30% for wants. Wants ni mahitaji ambayo ni mara nyingi huwa sio lazima. Inaweza ikawa kwenda bichi, kununua simu mpya na vitu vingine unavyoweza kuvitumia kwa ajili ya leisure. Lakini 20% for saving, hapa ndipo panaitwa akiba. Sasa unaweza kuwa unatumia pesa katika matumizi ya lazima, unatumia katika matumizi mengine ya starehe na nini, lakini kwenye akiba unashindwa kuweka. Leo kanuni hii inaenda kusaidia namna ya kuweza kuweka akiba. Sasa nimekuwekea viwango kadhaa vya uwekezaji. Yaani kwa mfano, kipato chako unakipata, hii ni chati ya kipato, kuna 200,000, 190,000, 150,000, 140,000, 130,000, 100,000 kamili, 90, 80, 50, kulingana na kile unachokipata. Sasa tuanze na huyu. Chukulia kama unapata kiasi cha shilingi 200,000 kwa mwezi, kama unavyoweza kuona hapa. Sasa utakalculate 200,000 kwa mwezi. Asilimia 50 ya 200,000, yani nusu ya 200,000 itakuwa ni shilingi 100,000. Lakini asilimia 30 ya 200,000 ni shilingi 60,000 na asilimia 20 ya 200,000 ni shilingi 40,000. Sasa cha kufanya, ukipata hii 200,000, kabla ya kuanza matumizi yoyote yale, hakikisha asilimia 20 kwanza unajilipa wewe. Yaani hapo nachukulia kama vile ningekuwa na mtumishi wangu wa ndani, ningemlipa asilimia 20 ya kipato changu ambayo ni shilingi 40,000. Kwenye 200,000 40,000 chukua, weka kwenye akiba kabisa, usichezee, weka pembeni. Alafu inabaki 190,000. Sasa hapa utaangalia masuala ya chakula nini na nini kwenye hizi needs, utaweza kuitumia hiyo shilingi 100,000, yani ndio ikidhi kwenye maeneo haya, nauli na mambo mengine. Lakini ukija 60,000 itakuwa kwenye mambo ya wants, zile kwamba mahitaji, inaweza ikawa beach, inaweza kununua kiatu kipya, inaweza kununua sheti, lakini kama sio vya lazima unaweza ukaachana nayo, usizifanye hizi wants, ukageuza hii ikasaidia kufit hapa ambapo panakuwa panapelea, au ukaiongezea upande wa nini, wa akiba. Cha kwanza kabisa ni kuhakikisha kila pesa inayoingia asilimia 20 kwanza itunzwe, alafu inabaki ndio itumie, itakusaidia kuweza kumanage pesa. Lakini ukija tena umepata labda 190,000, kabla ya matumizi yote hakikisha asilimia 20 ya 190,000 ni shilingi 38,000, weka pembeni kwanza, alafu inayobaki hii utaitumia kwamba asilimia 50 itatumika kwa ajili ya matumizi ya lazima, lakini asilimia ambayo ni 30, 57,000 itatumika kwa matumizi yasiyokuwa ya lazima yale, yani wants. Inaweza ikawa ni bichi kama nilivyosema, inaweza ikawa ni viatu, inaweza ikawa labda ni kunywa nini, kustarehe. Sasa unaweza ukapunguza usifanye, ukasogeza huku upande wa saving, au ukaiongezea huku palikokuwa pamepelea. Kwa hii inakufanya wewe kuweza kutunza pesa. Sasa let's say kwamba wewe kila mwezi unaingiza 200,000, ukawa unatunza kila mwezi mmoja 40,000 unaibana. Baada ya mwaka mzima 40,000 mara 12 ni shilingi ngapi? Au 40,000 kwa miezi mitano tumetengeneza 200,000 nyingine, ambayo ungeweka tu ile pesa umechanganya bila kutunza akiba kwanza, ungebaki na sifuri. Kwa kanuni ya kwanza ni kuhakikisha unatunza asilimia 20 ya pesa yako ili uweze kupa kipato. Bana, hii kwa siku ya leo ilikuwa ni introduction tu. Darasa hili tamu linakuja kwenye kipindi maalum. Tutaanza kurusha hapo baadaye, utaweza kufuatilia na kuona. Tutakuonyesha vizuri kabisa namna ya kupata asilimia 50 ya pesa yako, asilimia 30 ya pesa yako, 20 ya pesa yako, na namna ya kuweza kuisave, alafu na calculation za faida zake, kwamba ili uweze kupata kipato kizuri, kujiimarisha na wewe kuwa na tabia ya kutunza akiba. Kuna wazee wa kutumia pesa sana, tunatumia sana kuliko namna tunavyopata. Kwa nimekuletea asilimia 50 30 20 kanuni ambayo itakayokusaidia wewe kuweza kuweka akiba nzuri ya kutosha na kuwa na nidhamu ya pesa. Bana, hii ni namna ya kusaidia kuweka bajeti yako ya maisha.
Nashukuru sana, naomba usisahau kusubscribe hapo chini. Mimi ni mwalimu wako Dominic, nitakuja kushusha vitu vizuri hapo chini uweze kuelewa. Karibuni sana.